Wa kivita na historia ya dunia. Asante wanaikuu wa Mwafrika, IBM Channel, MBM na wadau wote ambao wameamua kuwa nasi kutusapoti kwa namna moja ama nyingine. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Sasa Wagara wananzengo, Wagara ewanya lukusa. Sasa huko nchini Urusi mambo yamebadilika, ukiachilia mbali taarifa ambazo tuliwapa kuhusu kinachoendelea katika mpango mkakati wa kumaliza Prigozhin. Taarifa za mwisho ni kwamba tarehe 26, 27 Vladimir Putin alimtuma naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Ulinzi nadhani ya Urusi kwenda nchini Syria. Itakumbukwa Wagner walienda Syria kumsaidia Ali Assad. Mwaka 2009 kampeni kubwa ilianzishwa na mataifa ya Magharibi. Kampeni kubwa ilianzishwa na mataifa ya Magharibi katika kile ambacho kilifahamika kama wingu jeusi katika ulimwengu wa Kiislamu. Wingu jeusi katika ulimwengu wa Kiislamu. Viongozi wote ambao walikuwa wamedumu, wamekaa madarakani muda mrefu, miaka 27, miaka 33, miaka 40, viongozi wote ambao walikuwa wamedumu muda mrefu, viongozi wote ambao walikuwa na msimamo mkali, msimamo mkali dhidi ya Marekani, viongozi wote ambao walikuwa wana msogora Marekani, viongozi hao wote basi iliandaliwa bajeti ya kuwaondoa madarakani. Wingu jeusi Afrika Magharibi, wingu jeusi Mashariki ya Kati. Sasa taifa la kwanza kabisa kuanza kufanyiwa figisu figisu, sogora sogora ilikuwa ni taifa la Syria mwaka 2009. Mwaka 2009 ndo tulishuhudia Syria akichabangwa. Ufaransa yuko pale, Marekani yuko pale, Uingereza yuko pale, mataifa mengine madogo madogo yalikuwa pale nchini Syria, na wakaunda na paka na makundi ya kigaidi yakaundwa, makundi kama Islamic State, IS, wamesumbua sana hapo nchini Syria. Israeli akaenda na yeye Syria, Irani naye Syria, na baadaye Saudi Arabia na mataifa mengine wakaitenga Syria na kuiondoa kabisa katika Umoja wa Mataifa ya Kiarabu kwa sababu tu ya shinikizo kutoka Marekani. Lakini juzi hapa tayari tumeona taifa la Syria limerudi rasmi kwa ndugu zake baada kwa kipindi cha miaka 15 makumi iliyopita baada ya kumuondoa katika ulimwengu wa mataifa ya Kiarabu. Sasa mchonganishi mkubwa aliyekuwa analeta hizo sogora sogora alikuwa ni Marekani. Sasa mwaka 2010 tukashuhudia pia Libya, 11, 12, Misri, 13, Afrika Magharibi na maeneo mengine. Sasa waliomsaidia pakubwa sana Ali Asadi kubaki madarakani ni Urusi. Urusi kidogo na China, ni Urusi. Sasa ukiangalia kifupi ni kwamba Urusi huyu ndo aliyepeleka vikosi vya Wagner. Wagner imeanzishwa mwaka 2014 kwa taarifa zilizopo ambazo tunaweka nazo kwamba Wagner ilianzishwa huko nchini Argentina, ndiko ilikosajiliwa. Lakini pia vile vile kazi yao ya kwanza ilikuwa ni kazi kubwa iliyotukuka na kuwatangaza ni Operation Crimea. Operation Crimea ya kumuondoa, ya kuchukua kisiwa cha Crimea ambacho kulingana na historia wasema ni sehemu ya Urusi. Ni sehemu ya Urusi. Ni kisiwa cha mababu wa Urusi. Na watu wengi ambao wanaishi hapo Crimea kama watu 2000, 3000, 5000, basi kwa asilimia kubwa walikuwa wanaongea Kirusi. Kwa hiyo ukiangalia mafanikio ya kwanza Iliwatangaza Wagner, basi ni kazi kubwa aliyoifanya pale Crimea ndani ya wiki moja, kisiwa ikawa kipo chini ya Urusi. Sasa kazi nyingine kubwa ambayo iliwatangaza sana Wagner ni kazi ya Syria. Kwenda kumlinda mtata huyu Simba wa Jangwani Al-Assad, ambapo nadhani amezaliwa kama sio 961 basi ni 50 kitu. Wananzengo wenye rukusa mtanisaidia kurekebisha. Sasa hawa Wagner ndo wakawa sasa wanaendesha Syria, ndo wako pale nchini Syria. Ulinzi wote ni chini ya Wagner, mafuta yote wanasimamia wao, gesi wanasimamia wao, mpaka unaambiwa gesi na mafuta, mwekezaji mkubwa pale nchini Syria ni Wagner. Sasa baada ya kuleta vurumai nchini Urusi, kutaka kujaribu au kutaka kumpindua ama kuuasi ama usaliti kama vile ambavyo walivyopewa hivi vyeo ya kwamba wamemsaliti Vladimir Putin, wamesaliti Urusi, sio wazalendo, ni waasi. Basi vurugu hizo zimepelekea sasa Urusi, Vladimir Putin kutumia ile principle ya when the mission is completed then a dog must die. Ndivyo jinsi ilivyo. Sasa tarehe 26 27 Urusi aituma baadhi ya maafisa kwenda kufanya upekuzi huko nchini Syria katika ofisi za Wagner. Tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Kwa sababu NATO wako mbioni kupeleka vikosi vipya nchini Ukraine. Mamluki wapya nchini Ukraine. Na Marekani ametangaza package mpya yenye thamani ya milioni 800 dola za Kimarekani. Na ameongeza maHIMARS, ameongeza risasi, ameongeza magari, ameongeza vilipuzi vingi vingi tu kwenda kumsaidia Volodymyr Zelensky. Rafiki yao huyu, kibaraka wao, Myahudi, kiongozi ambaye mke wake pia mtu mwenye asili ya Urusi. Sasa na kwa sababu taarifa hizi zimekuja za kwamba Marekani anapeleka mabomu ya clusters, risasi aina ya clusters ambazo zilipigwa marufuku kutumika duniani. Kwa taarifa hizo basi ni wazi kwamba Urusi hajafurahishwa na hizo taarifa, hajafurahia na hizo taarifa ambazo za Marekani kwamba anapeleka clusters nchini Ukraine. Na sio tu clusters, pia anapeleka mfumo wa ulinzi ambao ni mfumo bora kuliko HIMARS, kuliko Storm Shadow, kuliko sijui kama inaizidi Patriots, mfumo wa ATACMS ni moja mfumo ambao unaaminika sana. Kilomita 150 mpaka 300, mfumo unaaminika sana na mfumo bora kabisa katika ulimwengu wa mataifa ya kimagharibi. Japo tumeshuhudia mifumo mingi imelipuliwa, mifumo mingi sana imelipuliwa, vifaru vingi sana vimelipuliwa huko nchini Ukraine. Tumeshuhudia mbali na msaada wote ambao Ukraine amepewa, lakini wapi? Amekuwa kila kichapo cha mbwa, kichapo cha mbwa koko. Sasa Vladimir Putin hajafurahishwa na ujio wa clusters bombs. Clusters bombs hajafurahishwa. Amesema kwamba ni dalili za wa magharibi kushindwa vita. Lakini pia vile vile labda hofu kubwa ya Urusi ni kwamba hizo clusters bombs zikitumika vibaya huenda zikasababisha maafa makubwa hata kwa wanajeshi wake pia, kwa sababu ni mabomu ambao ni risasi ambazo zinatawanyika, zinaachiwa afu zinatawanyika afu zinalipuka, ambazo zilipigwa marufuku miaka ya nyuma. Mataifa zaidi ya 123 yalipiga marufuku, lakini bado clusters bombs zipo mpaka leo. Zilitumika sana kipindi cha vita vya pili vya dunia na baadaye zikatumika mataifa tofauti tofauti. Mataifa zaidi ya 40 kama sikosei, basi yamewahi kutumia clusters bombs hapa duniani. Kwa hapa Afrika, Misri ya leo wanatengeneza ama wanazo hizo clusters bombs mpaka sasa. Sasa Urusi kwa taarifa za Ukraine kuingizwa NATO, Ukraine kuongezewa mamluki, Ukraine kupewa clusters, Ukraine kupewa ATACMS, ni kama taarifa ambazo kidogo zimeistusha Urusi. Lakini wanasema wenyewe wa magharibi kwamba Urusi amekuwa akitumia clusters kwa kipindi kirefu. Amekuwa akitumia clusters tangu avamie Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022.
Amekuwa akitumia. Na Marekani amesema kwamba hapana, yeye hizo clusters anazituma tu kwa ajili ya Ukraine kulinda mipaka yake, kujilinda yeye kama yeye, lakini sio kwamba anazituma ili Ukraine aweze kuishambulia Urusi. Sasa Vladimir Putin ametangaza kikosi kipya. Ametangaza kikosi kipya, kikosi maalum. Vladimir Putin, ghadhabu imempanda, ameghadhibika, amechafukwa, yani imechafukwa sana. Ametangaza kikosi kipya ambacho ni kikosi maalum ambacho huenda kikosi hicho ndicho ambacho siku za usoni ama siku si nyingi kikaenda nchini Ukraine. Kikosi maalum. Sasa wachambuzi wanasema kwamba ukiona Urusi imetangaza kikosi maalum, manake sasa hapo tumefika mahala pake. Tumefika mahala pake. Ukiona Vladimir Putin ameshika maiki anatangaza kikosi kipya maalum, hapo maana kwamba tumefika mahala pake. Yani mtoto atumwi dukani. Sasa kikosi hicho kitaenda pia nchini Ukraine, na huenda pia kikao cha mwezi wa huu wa saba tarehe 10, 11 mpaka 13, 15 cha NATO, kikao ambacho kitakuja na mambo mengi sana ya kushangaza, mengi sana ya kushangaza. Na Volodymyr Zelensky kwa taarifa kwamba huenda akawepo kwenye kikao hicho. Lengo kubwa ni kumdhoofisha Vladimir Putin. Lengo kubwa ni kumpunguza nguvu, kumpunguza kasi. Mbali na kwamba wanapigika sio kitoto, lakini pia bado wazungu hawakati tamaa. Kauli ya Winston Churchill ya kwamba hatuwezi jisalimisha kama Waingereza. Tutafikia hatua ya kujisalimisha pale tu ambapo wote tutakuwa tumekufa, tumelala chini kama mizoga. Acha kichapo kiendelee. Vivyo hivyo kwa Zelensky, vivyo hivyo kwa Urusi. Hakuna anayekubali, hakuna anayekubali. Kila mtu anataka asimamie ukucha. Uchumi unakufa, lakini bado wabishi wapo wengi sana duniani. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Leo niko mwenyewe, hasa mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, tutakuwa naye hapo kesho majaliwa. Nawashukuruni sana sana sana.